Tumuombe Mungu, tusikilize maagizo yake, tusikilize maelezo na maagizo na maelekezo ya Mungu. Ndio haya ya tunayowapa sisi, ndio haya sisi tunachokuelekeza, wewe fuata. Amina. Utakapofuata hili, mimi nikwambie, neno utakalokusudia litathibitika. Maanake kile unachotaka kukifanya, unachotaka kumwomba Mungu afanye, atafanya. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tukaona ya tatu. Ya tatu tukasema umrudie Mungu naye atakujenga, nawe utajengwa. Amina. Kwa lazima kumrudia nani? Mungu. Kwa sababu kama binadamu hapa na pale tunakosea, ndugu zangu, hapa na pale tunaanguka dhambini. Usihalalishe dhambi, na ziko za aina nyingi. Unaendeza kana kiburi tu, mwingine ni umbea tu. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Kuna wengine ni majivuno tu, majivuno. Kuna mwingine, mdada mwingine hasemeshwi kisa kwa sababu kwao yeye tu ndo wa peke yake wa kike, na kanavyopendwa kwa sababu kenyewe tu ndo kakike kenyewe. Na kwa bahati mbaya wazazi wote wakaonekana kwamba mavulana yote ni majambazi yaliyozaliwa, kwa hiyo aka ndo kamalikia. Kananepa, kanatamani hata nguo zake mpaka za ndani kaka zake wamfulie. Sasa ukaja ukaoa huyo, imekula kwako. Ukioa kama huyo itakula kwako. Maana kishaji mwambafai, kishajikuza, yuko tena mtu wa hivyo mpaka aje aolewe yuko kazi. Si kwamba amefungwa akajifunga mwenyewe. Yaani wewe mwanaume yupi wewe utakaenda umuoe huyu? Akikuangalia unasema hivi wewe? Yaani unavyojicheki yani. Yaani wewe ndo akunioa mimi. Nataka nioe. Hebu pita na gundu lako huko. Siletee gundu mie. Pita na gundu lako huko. Nini? Ngoja aende kwenye kioo. Jamani twende, bado nakuja. Anapaka yuko. Ana hii sio yenyewe, anachukua nyingine, anaanza huko. Jamani tunachelewa, jamani kwani si tutapanda bajaji nyingine na nyie? Ndio mpaka wakamwimbia wimbo. Mayasa, mama Mayasa, oh Mayasa, uzuri ni wa kuzaliwa nao Mayasa. Dada Mayasa, uzuri ni wa kuzaliwa. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Lakini wengine ni mwanaume ndio yeye peke yake kwenye familia, mwana ananyanya, anataka mpaka wazazi, baba, mama, dada, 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 wote wabau kwako. Na sio japo kenyewe kadogo tu, ana dada zake wakubwa anavyowasumbua kwenye familia. Na anaweza kusema najinyonga na kufa. Anaanza kuacha na usia. Na kufa na wewe ndio utachenza hao watoto. Mawoi, asife jamani, ngoja wewe. Kufa kwa nini wa kwanza kufa? Amekufa Yesu akafufuka sebuse wewe. Magufuli akufa? Nyerere akufa? Mkapa akufa? We nani? We nani wewe? Kizazi cha Kaini. Yaani usikitafute. Ni wewe tu, ni kwa jinsi gani unavyojiona very exceptional. Na kisa najua Kiingereza. Ilitokea siku moja vijana wawili. Huyu aliishia la pili tu. Sasa fanye nini? Basi akaenda ufundi cherehani, akatoka, akaenda gereji, akapata ugereji wake. Basi akawa nyumbani, akarudi nyumbani likizo. Akasikia mahali fulani, alikuwa chuo mwaka wa tatu. Ndio anaenda temu ya mwisho akamalizie. Sawa, basi ada imegonga gonga, hamna, wameshindwa. Kwa hiyo karudi nyumbani. Dogo huyu naye na yeye katoka chuo kikuu kamaliza pale. Kasomea nini yeye? Mambo ya ardhi, engineer ardhi, sio architecture, sio nini na nini na nini, mambo ya ardhi. Sawa. Huyo pale kijijini, yani hata wazee anawasalimia kwa Kiingereza. Hi dad, morning dad. Wewe. Kwa akawa msomi akitembea ni msomi.
Mpaka kanisani akajitengenezea sehemu yake ya kukaa. Ukishakuja na kukazia macho, hujui kwamba mimi ndo natakiwa kukaa. Sasa ikatokea siku moja wanangoja usafiri mahali fulani. Gari ikaja ya mzungu mmoja, single cabin. Ya mzungu pale, tap tap, akasema, "Hi guys, yes." Ah, yule wa Kiingereza akasema ndo hapa. "Morning sir, morning. Where are you going?" "Oh, you're going to town. Yourself?" "Yes. What about your friend?" "Ah, these guys, I don't know where he's going. But me, I don't." Okay. Can you ask? Where boya, unaenda wapi? Ongea vizuri na mimi. Unaenda wapi? Mbona unashangaa shangaa? Mzungu anakuuliza unaenda wapi? Mjini unaenda kufanya nini wewe? Anaenda kuhangaika kutafuta ada na nini na nini. Ah, okay. Ada imekuwaje? Nasomea ufundi. Ufundi gani? Mechanical. Kwa mwaka ngapi? Watatu. Kwa hiyo ada hamna, shule imeshafunguliwa ndo nahangaika kwenda mjini. Ah. Yeah, he's also going to town, but okay, get in. Sasa katika hao wawili, mmoja huyu anajua Kiingereza na mwingine hajui. Toka pamoja. Kwa hiyo hapa ni kama imeshaonekana katika Kiingereza na kutokuwa Kiingereza. Kwa hiyo mwenye Kiingereza huyu tayari ameshaonekana, labda ni kizazi cha Habili huyu. Huyu asiyejua Kiingereza definitely cha nani? Cha Kaini. Lakini ngoja tuone huko mbele, ndio tutajua vizuri. Amina. Nimependa sana huo mfano. That's great. Safi sana. Nilisikia wakati naenda kuangalia bweni la wavulana kule. Tumsifu Yesu Kristo. Basi katika hao wawili, maana pale ni dereva, hapa sehemu ya abiria, na hii ni pick up. Nani katika hao wawili atakaa hapa mbele na mzungu, na nani atakaa huko nyuma kwenye sehemu ya mizigo? Eh? Wa Kiingereza, si ndio? Eh? Basi wakaenda pa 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 pa, ile gari makoro mbele gari ya petroli, terminal ikalegea, moto kao hauendi, gari ikazima. Ha? Nini tena imezima ghafla? Fungua bonnet, wanahangaika angalia. Waingereza, what's wrong? I don't know. Haya, na Kiingereza chao wanapiga Kiingereza, dogo kakatu anawaangalia. Sasa kama huyu mwenye masters, mwenye big amemaliza, sembuse yeye ajui gari na mzungu ameshindwa. Wewe ambaye huna hata ada. Ndio msifu Yesu Kristo. Wamehangaika, wamehangaika. Wakafunga boneti, bado wamekaa. Akaona akaambia, mwambie mzungu afungue boneti nione labda shida. Afungue boneti. Ili nini? Wewe unaweza chochote? Pia ngoja nijaribu nione. Uone nini wewe? Sasa mzungu anasema, what are you saying? Sasa anakwambia eti ufungue boneti sasa. Ah, ufungue. Akaona anajua. Akamwambia yeye nilisoma mechanical kidogo. Alisema, mechanic, are you a mechanic? Akamwambia yes. So okay. Kumbe jamaa anajua kidogo cha kuombea maji anacho. Muda wote hakutaka kukiongea, ila sasa anataka kuwaonyesha. Wakafungua. Do you know? Sema bit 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 bit. Yeah, me know, yeah. You spanner? Amuuliza, you spanner, spanner, gearbox? Yaani nataka kumuuliza una gearbox, do you have spanners or gearbox? I mean toolbox. Sasa you spanner, gearbox, gearbox. You mean it? Do I have spanner or toolbox? Say yes. Oh yeah, oh yes, I have it. I have. Akaenda akatoa pale chap, akaleta pale. Tap tap, jamaa akachukua. Sasa alivyo na majojo, senta wakomesha. Kumbe ni terminal tu iliyolegea. Jamaa akaenda akachomwa pipe nyingine, akachomwa kule, akachomwa kama kusudi tu, akaingia chini hivi hivi, yani hakujali, akaingia chini mwenyewe kap, akachukua na akagonga gonga kwa sijui vitu gani, hamna lolote, akagonga kwa papa papa, akatoka akaja huku mbele, akagonga pap, mafuta akavuja pale, amejichafua, ajali ndo anajipanguza. Unajua mafundi wanafanyaga makusudi ili utamjuaje ni fundi tena, lazima achafuke, unaona? Akajichafua pale na oh my gosh, akaweka pale, akaweka, akaweka, basi kajua hapa nimeshamaliza. Akamuuliza yule, me test car, test first. Sasa unataka mimi nijaribu kwanza gari? Me test car first, test, test. Oh, you want to test my car? Yes. Oh yeah, for sure, go go. Akamruhusu jamaa akapiga huyo kitu, akawacha kwanza.
Akawatimulia na vumbi. Akarudi akampita, wakarudi sasa wamerudi na mvua inataka kunyesha. Gari iko vizuri. Niambie. Nani kati ya hao wawili atakaa mbele na mwingine atakaa nyuma? Mwambie mwenzako kaa na mimi vizuri. Mwambie kaa na mimi vizuri. Baada ya hili kongamano hili, ukifanya mchezo na kuajiri wewe. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Utakuwa mwenye furaha. Lakini namba 2 katika hiyo, maombi yako yatajibiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Maombi yako yatafanya nini? Yatajibiwa. Hivyo unajisikiaje? Unatuma barua hapa hiyo, unatuma hapa hiyo, unatuma, umemaliza vyuo na vyuo, umetuma huko hamna kitu, unatuma huko hamna kitu, mpaka umebaki nyumbani. Maombi ya interview unaitwa, wanafanywa shortlist wengine, wanachukuliwa wengine, na wewe una uwezo kabisa. Sasa baada ya kongamano, maombi yako yanaenda kujibiwa. Maombi yako yanaenda kujibiwa. Haijalishi umehangaika miaka mingapi, hayamkini hizi siku 10 hizi ni siku za Mungu kuweka muhuri kwa yale ambayo umemuomba miaka na miaka, anaenda kukuthibitisha sasa. Amina. Tunatamani maombi yetu yajibiwe. Amina. Hata mimi na maombi yangu yajibiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie mwenzako, mwambie hata Faza na maombi yake na anataka yajibiwe. Amina. Maombi yetu yajibiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Namba tatu. Namba tatu. Namba tatu. Mungu atakuwa hazina yako. Mungu anakuwa nani? Hazina yako. Unajua nikiongelea hazina sijui kama tunaelewa. Yaani kile chenye thamani. Ndio maana nasema hazina yako ilipo. Sasa hazina yako si kingine kwamba hivi unajua hazina yani ni kama fedha yako, utajiri wako ulipolala, kile unachokitegemea kile ndio hazina yako, si ndio? Kuna gari nyingi hapa. Itakapogongwa gari yako, kwa mfano tungekuwa tunafanya maeneo fulani, gari zetu zimepaki sehemu nyingine, alafu akasema jamani, samahani, vibaka wamekuja wameng'oa plate number na ile, lakini kuna gari moja ya blue ya milango miwili tu, naona inawaka moto. Hivi wewe mwenye hii ya silver hizi utaenda? Mwenye ile ya blue nakwambia hata kama alikuwa anakula pilau ataacha hizo mbio atakazokimbia, si ndio? Maana anajua kile ni cha kwangu cha thamani, si ndio? Sasa hazina ni pale ambapo kitu cha sasa yeye anasema si tena mali, si fedha, si gari, ni Mungu. Yaani Mungu ndo anakuwa hazina ya yaani kini yule, si wote tutakufa jamani, si ndio? Nabii yule alikufa, lakini kwa bahati mbaya alipokufa alikuwa hajalipa deni, alikuwa anadaiwa. Tuko pamoja? Alikuwa anafanya nini? Anadaiwa. Sasa yule mjoli baada ya yule jamaa kufa, labda alimtokelezea huyu mjane, mjane akala ngumu. Maana unajua kuna wengine kwa kutokelezea wajane ndio wenyewe. Yaani pale analia hivi, jamaa kafa, lakini hapo anapepeta, sio shemeji. Tupo shemeji, sawa? Usihofu shemeji. Hapo akwambia shemeji huko anakukonyeza na anakukuna tena mgongo, shemeji usihofu. Umesikia na upele huyu anataka kukunwa. Usihofu shemeji, usihofu, usihofu. Anajitokeza ili akale nyumba za wajane, washindwe kwa majina yao. Bangi plus yao. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huyu alijitahidi kumtokelezea mjane, akasema no, kama Mungu aishivyo. Na watoto zangu wawili, kata hivi, pita hivi. Akamwambia, hivi unajua namdai mume wako? Naye akamwambia, kusudi. Kwa hiyo ara kama namdai. Kwa hiyo sema watoto wako wawili na wachukua. Wanaenda utumwani ili walipie lile deni. Ili walipie lile. Mimi nakwambia wewe simama katika njia za Bwana. Yeye mwenyewe atakulipia madeni yako.
Atakulipia madeni ya chukua toka kwangu, chukua kutoka kwenye hili kongamano, chukua kutoka kwa Abu na madeni, chukua kutoka kwetu. Mungu anaenda kulipia madeni yako. Cha msingi uwe na yeye. Amina. Akaona hapa sasa ilivyo, bora amekuja mtumishi mwingine, akamwendea. Ndio akamweleza, bwana wangu, unanijua shemeji, hali yangu mbaya shemeji, kulikoni? Si unajua nabii mwenzako alikufa? Mbona nafahamu. Sasa aliacha deni na mimi uwezo wa kulipa sina. Na yule bwana amekuja ni mkali balaa, anataka kuchukua watoto wangu wote wawili awapeleke utumwani. Mimi nitabaki na nani? Wakalipia deni ya marehemu babao. Na maisha amenipiga, shambani tumelima, imeshindikana, hali ni mbaya. Na kuomba tu mtumishi wa Mungu pase aliyetumwa na Mungu, sio hao maturubai mnakokimbia huko. Wa wingu hapa hapa duniani, sio huko mbala mwezi duniani zinakuja bado nyota, likija jua hali yetu mbaya. Kama sasa tuliko kule, havitatokea, itatokea tu dhehebu jua duniani, mtaenda tena. Atakuja jamaa ataibuka kipindi cha baridi maana kija kipindi cha joto sawa, cha baridi ile kali, sema limeibuka dhehebu inaitwaje? Jua duniani. Sasa ukamwambia nabii pase, yule akamjibu nini? Twende pale.
Elisha akamwambia,
Elisha nabii wa Mungu akamwambia, unataka nikufanyie nini?
nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani mwako?
Niambie. Je, wewe nyumba, unaona Mungu anataka una nini kwanza wewe mwenyewe? Amekupa mwenyewe, lakini anataka unacho. Je, unacho? Unaye hata imani? Umekusudia neno? Kusudia basi ili yeye hazina yako afanye kwa niaba yako. Amina.
Amina.
Anamuuliza una nini nyumbani? Unataka nikufanyie nini? Endelea.
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani. Umeona? Sina cha pekee ila chupa ya.
Mafuta.
Umeelewa hapo? Kuna wengine inapitishwa michango kanisani na anasema sina. Jamani, si sina wewe mamodo, mbona anafuata fuata? Aliyokupa ndo kaninyima mimi jamani, he? Hebu naomba niondokee jamani, si nishakwambia hatuna. Lakini anaposema hivi, ana kuku ndani, ana mayai, ana nini? Sasa hiyo sio kitu. Wasema jamani, hiyo hela naomba nitachukua kuku nikamuuze. Amina. Nataka nikauze kuku nitalipa hiyo. Sasa nasema kwa kweli katika hali ya kawaida sina. Hata hivyo nina chupa. Endelea.
Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje
Akasema nenda. Nenda katafuta vyombo mpaka huko nje kwa jirani zako.
kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Vyombo vitupu. Vya kutosha.
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo
Kisha ingia ndani. Funga mlango. Wewe na watoto wako. Vyombo vile kamimina mafuta.
vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
Vyote vile.
Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe.
Ndio. Sawa.
Hao akamletea vile vyombo, na yeye akamimina.
Ndio.
Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo.
Ndio. Akamwambia mwanawe, lete kingine.
Akamwambia, hakuna tena chombo.
Akamwambia hakuna tena.
Mafuta yakakoma.
Mafuta yakakoma. Amina.
Amina, amina, amina,
Amina. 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 Amina.
amina, amina, amina.
Sijasikia amina. Amina. Muulize mwenzako una nini?
Una nini?
Amina. Yule ana chupa ndogo, alikuwa na chupa ndogo tu ya mafuta ndogo. Akasema na nini? Kachupa kadogo tu, akasema kakome vyombo mpaka vya majirani vyote. Ukisha nani jifungie ndani. Akachukua ile chupa, kila kimimina ile inajaa. Inajaa. Mbona bado mpaka vyombo vyote vikajaa tele. Kilichofuata hapo sema ehe. Akaanza kuuza mafuta. Mama anauza nini? Mafuta. Tena yeye ameshusha bei che. Akapata hela, akalipa ile deni na akaajiri na watoto wa yule ambaye alikuwa anamdai.
Mimi nikwambie unaenda kuajiri watu safari hii. Mradi uje na chupa hiyo tuijaze mafuta ambayo hayataisha.
Amen. Amen.
Amina.
Amina.
Imani yako ni chupa ya mafuta. Ile willpower yako, zile ulionayo ndani ni chupa ya mafuta. Maamuzi yako ya kusema piga wagaragaza hizi siku 10 tena nitaleta na wengine ni chupa ya mafuta. Huyu mama alikuwa amepigwa mtama, alikuwa ameanguka, akaenda kwa Elisha, kukawa na kuinuka tena. Mungu akawainua tena, kibiashara akawainue, kiafya akawainue, kifamilia akawainue, kimiradi akawainue, yale unayo akuinue, haijalishi ulianguka au uliangushwa, akakuinue.
Amen. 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 Amen.
Huyu mama akainuka upya. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mmoja mwingine aliangushwa pia, tumalizie tuingie kwenye maombi. Alipigwa mtama huyo akaanguka. Hebu soma Luka 10:30 mpaka 35. Luka 10:30 mpaka 35. Luka 10:30 mpaka 35. Tumalizie pale tuingie kwenye maombi.
Luka 10:30.
30 mpaka 35.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia katika wanyang'anyi.
ndiyo. Sasa mjue hapa, ukishasikia Yeriko, Yesu na Maria, ujue ndo kwenye bangi, ujue ndo kwenye ulevi, ujue ndo kwenye vibaka, ujue ndo magonjwa, ujue ndo balaa. Kiteolojia sasa inapotumika, tuko pamoja? Sasa huyu anatoka Yerusalemu anaelekea wapi? Yeriko. Maanake ametoka kwenye neema, ametoka kwenye kufanikiwa, ametoka kwenye kuuza, anarudi nyumbani Yeriko. Ametoka mnadani huyu, anazo, anaenda sasa Yeriko, nyumbani kwake ndio Yeriko, inabidi aende. Lakini huko ndio kwenye balaa zote na mikosi anaenda. Sasa akiwa na hiyo mfukoni vibaka, kama ile kibaka moja Unga Limited, siku moja kwenye daraja lile, daraja la pale Milano hapo chini kuna daraja afu unavuka hivi kwenye kama saa moja moja hivi, dogo akakaa akasema, yani leo mbona kila unaopita unapita kwenye makundi kwenye makundi kwenye makundi. Kidogo akamkuta mama mmoja anakula muhindi wake, anateremka kipindi kile mbalamwezi kidogo, kajitwika kapu lake dogo, kasema hapa, kamtoka mama, hey, mtama kisha kuapua simu na akajua mama alivaa kitu fulani hela, akakwapua na ile. Sasa mama watu walivyoanguka, kaangukia kwenye jiwe, akaumia nyonga. Dogo akakimbia chwa, kuja kucheki ana simu pale, akaizima kwanza kupoteza ushahidi, kiswaswadu cha huyo azima. Hela zile akaenda huko akanywa, karudi zake. Akakuta mama yake kishamwekea msosi pale akala. Mtoto pekee wa kiume nyumbani. Akala. Sasa asubuhi mama yake kawaida anadamka sana kwenda kununua mboga za jumla kule bei nafuu, alafu ndo akauze pale Samunge. Ni kitu kilichotokea. Basi. Sasa akashangaa siku, mbona mama haamki? Anazoea kumuita bi mkubwa. Oya bi mkubwa, mbona huamki leo? Bi mkubwa. Na anakuwa tayari kishamwandalia chai na nini na nini na nini. Sasa mbona siku, mbona mama haamki? Bi mkubwa, nimeumia. Maumia nini bi mkubwa? Si jana kuna vibaka hapo da. Vibaka watanitambua kia Mungu wao na wajua wote hao. Mazao ilikuwa saa ngapi? Sema kama saa moja moja. Ilikuwa kwaje mazao? Sasa nilikuwa narudi na kapu, kijana mmoja akatoka kule mgombani akanipiga hiyo wanaita mtama, akanikata hapo huo mtama nikaanguka. Akachukua pochi na nini. Alafu nikasema jamani, wewe mtoto mbona unaniona? Ui, oe, noma. Noma ni mimi mazaa, noma. Kumbe Alimkaba mama yake. Mungu utuhurumie. Huyu alikuwa anatoka Yerusalemu anaenda nyumbani Yeriko. Kwa bahati mbaya twende pale.
Akaangukia kati ya wanyang'anyi,
Akaangukia kati ya wanyang'anyi, majambazi, vibaka, Wakamvua nguo.
wakamvua nguo, wakamtia jeraha,
Jeraha sio wanamtia, wanamweka hivi. Hivi jeraha la mtu unachukua unaliweka. Haya, pokea jeraha la kwenye paji la uso, kwenye shavu, kwenye kips. Inakuwaga hivyo. Walipiga. Na jamaa alikuwa anapambana. We mtu mwenye hela tena kaitokea jasho. Wewe lazima mpigane kwanza. Kieleweke. Sasa wakampiga, wakamtia majeraha. Zufi haya, endelea.
wakaenda zao, wakamwacha karibu ya kufa.
Wakaenda zao. Wakamwacha karibu ya kufa.
Kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka njia ile,
Wanasibu nani Festo anapita pale.
na alipomwona alipita kando.
Alipomwona, we nihangaika, mimi naenda kufanya misa. Nahangaika saa ngapi na huyu? Nikakata hivi nikamwacha. Endelea.
Na Mlawi vivyo hivyo,
Katekista akaja.
alipofika pale akamwona, akapita kando.
Alipofika pale akamuona. Nasari naye akakata kona huyo.
Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia.
Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake akafika pale, alipomuona alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai kukausha damu, akampandisha juu ya farasi wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, anamrudisha Yerusalemu, akamtunza.
Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni,
Siku ya pili akatoa dinari 2, milioni kama 5 hivi, akampa yule, akisema mtunze huyu, ukigharimia zaidi nitakaporudi nitakulipa.
akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimia mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu?
Inatosha, tosha kabisa. Amina.
Amina.
Unaweza ukaangushwa na majambazi, sio majambazi hao wa aina yoyote ile. Amina.
Amina.
Akakupiga, akapiga mtoto wako, akapiga kijana wako, akapiga mmeo, akapiga mkeo, akaipiga familia yenu, na wale uliowatarajia kwamba hawa watanishika mkono wanisaidie, wanakuona kama nyanya mbichi. Tena wengine ndio wanafurahia. Akome dada, hata kufa, lakini cha moto atakiona yeye, atakiona. Si anajida wewe. Nye mjiandae. Hiyo gari atauza kwa bei ya mchicha. Ana madeni. Hey. Kuna watu wanaofurahia hivi. Kama Mungu aishivyo, kuna kuinuka tena. Unaenda kuinuka tena. Atatokea Msamaria. Mradi umekuja, atatokea Msamaria. Na nikwambie, anaposema alimweka juu ya mnyama, yule jamaa anazo. Sio mtu hivi hivi, anazo. Anaenda kuibuka aliye nazo. Nyumba yako anaenda kuimalizia. Na watu wanasema atauza, iko kwenye leta. Wewe njoo kwenye konga, anaenda kumalizia. Amina. Hata kama wengine ndugu zako, jamaa, marafiki uliowategemea walikuona nyanya mbichi, lakini yupo aliyekuona kwamba wewe umeiva, unastahili kusaidiwa. Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Mgeukie mwenzako, mwambie hata kama uliangushwa, hata kama ulianguka, kuna kuinuka tena.
Hata kama ulianguka, kuna kuinuka tena.
Hebu mshike mkono, mwambie kama ninavyokuinua. Muinue sasa. Mwambie kama ninavyokuinua, kama ninavyokuinua ndivyo ambavyo kijana wa Nazareti anavyokuinua.
Kama ninavyokuinua ndivyo kijana wa Nazareti anavyo.
Haijalishi muovu na mawakala wake au wewe mwenyewe walikuangushaje, uliangukaje.
Haijalishi muovu na mawakala wake au wewe mwenyewe walikuangushaje, uliangukaje, haijalishi uliowategemea kabisa watakuinua hawakukuinua, lakini nakwambia yuko mmoja, yuko mmoja zaidi ya Msamaria, kijana wa Nazareti.
Haijalishi uliowategemea kabisa watakuinua, hawakukuinua, lakini nakwambia yupo mmoja, yupo mmoja zaidi ya Msamaria, kijana wa Nazareti. Yeye atakuinua, yeye atakuinua, yeye atakuinua, na akikuinua hautaanguka tena.
Yeye atakuinua, yeye atakuinua, yeye atakuinua, na akikuinua hautaanguka tena.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.